Tunapataje mtoto mwenye hali ya ualbino? Kuna masharti makuu mawili ya kupata mtoto mwenye hali ya ualbino. Sharti la kwanza ni kwamba wazazi wote wawili, yani kwa maana ya baba na mama, wote ni sharti wawe na vinasaba vyenye hali ya ualbino. Vinasaba tunaita jeni au genes zenye hali ya ualbino, awe nazo baba, awe nazo mama. Hili ni sharti namba moja. Na kimsingi tunaambiwa kwamba katika Afrika including Tanzania, watu wenye hivi vinasaba ni wengi kuliko wanaopata watoto wenye hali ya ualbino. Tunaambiwa kila walipo watu 19 mmoja ana jeni za hali ya ualbino. Kila walipo watu 19 mmoja anatarajiwa kuwa na jeni za hali zenye ualbino, wale ambao hawana ualbino. Sasa ukichukua hilo unaweza kujua kwamba kumbe kuna ndoa nyingi au marafiki wengi walio pamoja, baba na mama, wengi wana vinasaba vyenye hali ya ualbino, lakini hawapati mtoto mwenye ualbino kwa sababu sharti namba 2 halijatimia, ambalo ni kwamba vinasaba vyenye hali ya ualbino kutoka baba na mama vyote lazima vikutane wakati wa kutunga ujauzito. Hapa tunapata mtoto mwenye hali ya ualbino, kwamba baba, vinasaba vinakaa kwenye mbegu za uzazi. Baba anatoa katika tendo lake mbegu zaidi ya milioni 3 kwa tendo moja, na mama yai inaweza kuwa moja au mawili. Sasa ikitokea mbegu alizotoa baba zenye mchanganyiko wa mbegu zenye hali ya ualbino ambazo zile hazina, ikapata nafasi mbegu yenye hali ya ualbino ikakutana na yai la mama nalo likawa na hali ya ualbino. Kwa hiyo hapa tunapata mtoto mwenye hali ya ualbino kwa sababu baba amechangia mbegu yenye hali ya ualbino na yai la mama lina hali ya ualbino. Mtoto atakayezaliwa atakuwa na hali ya ualbino bila kujali kwamba wazazi wake kwa nje hawaonekani kwamba wana ualbino, lakini wamebeba vinasaba ndani yao. Kwa hiyo haiambukizi, lakini inarithiwa. Lakini ikitokea kwamba baba ametoa mbegu ambayo ina hali ya ualbino, lakini yai la mama halina hali ya ualbino, au vinginevyo kwamba yai la mama lina hali ya ualbino lakini mbegu ya baba haina hali ya ualbino, huyu mtoto atakayezaliwa hapa hatakuwa na hali ya ualbino, lakini atakuwa amebeba vinasaba vya hali ya ualbino kutoka moja ya wazazi wake, ama kutoka kwa baba au kwa mama. Lakini kwa nje huyu mtoto hatakuwa na hali ya ualbino.